Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mkuu wetu wa kanisa Baba Askofu Malasusa, viongozi wetu wa imani wote mlioko hapa mbele, viongozi wa serikali tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Simbachawene, babu yetu Mzee Warioba, washarika wa Azania Front, Wakristo wenzetu na waombolezaji wote, nimesimama kutoa neno dogo la shukrani. Kwenye ratiba ilikuwa mjomba wetu mkubwa ndio atoe neno, lakini tunaona kidogo amepata changamoto. Kwa hiyo nitasema briefly kwa sababu sijajiandaa kutoa neno hili sasa hivi. Lakini niseme nini? Sina mengi ya kusema. Mkuu wa kanisa, tumekuja Azania Front kama ambavyo wameshuhudia wengi, sehemu ambayo baba muda wote alipokuwa na nguvu alikuwa anakuja siku ya Jumapili hakosi, na ametufundisha nidhamu hiyo. Hata siku ambazo na sisi tunaamka hatuendi kanisani, unamuona kama anakuangalia kwamba wewe vipi, umefanya nini leo? Kwa hiyo ni nidhamu ambayo tumejengewa kama familia, nidhamu ambayo ameijenga yeye bila kukosa, hata wakati afya yake sio nzuri sana, lakini bado alisisitiza kwenda kanisani kila Jumapili. Alishiriki Azania Front, alishiriki usharika wa Monduli, alishiriki pia usharika kule Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli kama umesema mkuu wa kanisa, amekuwa mtu wa ibada, ametufundisha na ametuachia kwa heshima. Tunashukuru kama familia kwamba wachungaji wamekuwa na sisi, wamekuwa na familia tangu wakati wa ugonjwa wa baba. Tunashukuru viongozi wachungaji wa Azania Front, tunashukuru sana wachungaji wa Msasani na wengine wengi. Lakini kama ulivyosema mkuu wa kanisa, mama yetu ni Mkatoliki, tuna mapadri na maaskofu wengi sana ambao walikuja kumwombea baba akiwa hospitali, lakini mpaka hata juzi mauti yalipofika. Tunashukuru Mungu, pale nyumbani pamekuwa ni sehemu ya kumsifu na kumwabudu Mungu kwa kila namna. Tunalishukuru kanisa limekuwa karibu na sisi siku zote, na tunaomba sana msituache. Tunatoka kesho kuelekea kule Monduli. Watu wa Monduli wamejiandaa, ni washukuru wa Monduli, lakini pia na Watanzania wote ambao waliendelea kumwombea baba wakati wake anaugua. Lakini tunawashukuru kwamba tutaungana wote pamoja kuanzia ibada za kesho pale Arusha, pale Monduli. Tutakuwa tunasali kusifu na kuabudu kuanzia kesho Alhamisi, Ijumaa mpaka siku ya Jumamosi tunapomalizia mazishi yale. Baada ya kusema hayo, mimi sina mengi. Natoa shukrani tena za dhati sana kwa kanisa kwa jinsi ambavyo mmeendelea kutushika mkono. Nawashukuruni sana, asanteni sana.
Asante sana kwa neno la shukrani. Niendelee kutambua pia uwepo wa kiongozi